بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين. رمضان شهر القيام. فالنبي صلى الله عليه وسلم في الحديث يقول: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وفي بعض الأحاديث يبين النبي صلى الله عليه وسلم أن ثواب من يصلي مع الإمام صلاة التراويح حتى يتمها وينتظر انصراف الإمام كتب له قيام ليلة كاملة. يعني إذا صلى الإنسان خلف إمامه صلاة العشاء والتراويح ثم انتظر خروج الإمام من الصلاة كتب له كأنه قام الليلة كلها. والله عز وجل في القرآن الكريم يثني على أهل الصلاة بالليل فيقول: كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، ويقول: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فعلى العبد المسلم أن يستغل ليالي هذا الشهر الفضيل الكريم، وأن يصف قدميه بين يدي الله تبارك وتعالى ويصلي لله ليلة، فإن ذلك موجب لدخول الجنة بإذن الله.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo watukumbusha kwa siku ya leo Fadhila Sheikh juu ya swala zima la mwezi wa Ramadhani. Asema mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kisimamo, ni mwezi ambao wa kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na ibada mbalimbali. Akaigusia hapa ibada ya msimu wa Ramadhani tu peke yake, nayo ni tarawih. Hii ni ibada ambayo haipatikani isipokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na hivyo basi Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hilo akawa amelizungumzia, yeyote mwenye kusimama ndani ya mwezi wa Ramadhani, usiku wa Ramadhani, akawa anazungumzia, anasimama kwa kuswali swala za sunna mbalimbali, akiwa na imani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfutia mtu huyo madhambi yake. Na hivyo basi akaongezea hapa kwamba yeyote ambaye atakayeswali na imam swala ya tarawehi na akamaliza mpaka mwisho wa swala hiyo, basi baada ya hapo akamsubiri imamu mpaka anaondoka imamu na yeye anaondoka naye, basi mtu huyo anaambiwa kwamba ni sawa na aliyesimama usiku kucha akiwa anafanya ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ushahidi mbalimbali. Hakika wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wao huwa hawalali na hatimaye huwa wanaamka usiku na kufanya ibada mbalimbali za sunna. Na hivyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifia watu wa aina hiyo kwamba walikuwa wao nyakati za usiku hawalali, bali wanaamka usiku na kufanya ibada mbalimbali, na vile vile mbavu zao huwa zinaepukana na magodoro yao kutokana na visimamo vya usiku. Hivyo basi tusiendekeze usingizi, usingizi hauna mwisho, bali tutumie fursa. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi msimu wa kufanya ibada mbalimbali za sunna. Hivyo basi tutumie nafasi hii kwa kuweza kutekeleza hilo.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.